Wapendwa, shalom. Tunawasalimu mara tena, tunasema amani ya Bwana iwe kwenu. Kwa tariku ya leo na siku hii ya leo, kwa mwaka huyu karibu mwisho wa mwaka, tunayo furaha ya kuchangia pamoja neno la Mungu tena. Na kwa leo tulipenda kusoma katika kitabu cha Zaburi ya 90 kuanzia kwa mstari wa kwanza na kushuka, lakini huku sana tunalenga mstari wake wa 12. Na mstari wa 12 unasema hivi, ni hapo tutasoma tu. Mstari wa 12 unasema hivi: Enseigne-nous à bien compter nos jours afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Utufunze kuhesabu siku zetu za kuishi ili tujifunze kukaa au tukae kwa kuishi maisha ya inayojaa hekima. Kujifunza kuhesabu siku zetu za kuishi. Kwa nyakati za kila mwisho wa mwaka, watu hushangilia, hufurahia na hujipa muda wa kugharimu, nasema kufanya depense kubwa. Wengi wanatafuta mavazi, wengi wanatafuta chakula, wengi wanatafuta mapesa ili waangalie ya kwamba wanaweza kusherehekea. Lakini katika kujifunza na kujiwaza, utakutana katika maisha ya mwanadamu, wakati mwaka unapita au mwaka unakwisha, kuna kitu ambacho kinapunguka ndani ya maisha. Mtu anaweza kuwa amekirimiwa miaka 60 kwa mfano au 70. Wakati mwaka unapita, kuna mwaka unatoka na yeye anaelekea sehemu ya kumaliza mpango ambao Mungu amemuitia kufanya katika ulimwengu huyu. Lakini watu wameshindwa na wamekaa katika kuzubaa sana na kusherehekea na kushangilia, lakini hayo yote katika maovu, katika uzubazi, na huku wameshindwa kufanya hesabu ya chote walichokifanya kwa mwaka wote mzima. Mpendo unayenifuata, unajua ya kwamba mwanadamu wakati anaishi duniani, kuna mtu ambaye amemuweka, ni Mungu alimtia katika dunia kwa mpango fulani. Na kama anaishi duniani, anaishi kwa wakati fulani, kwa mpango fulani, kwa shabaha fulani, kwa lengo fulani. Na baada ya kumaliza mpango wake na anatoweka, na baada ya hapo wengine nao wanaendelea kufanya kwa wakati wao. Sababu hapa tunaona ni habari ya nyakati. Tulikumbuka vizuri na kuchunguza mwaka wote mzima, tulitazama tukakumbuka kuna watu ambao wametisha na wamekuwa kama nyota katika ulimwengu huyu kwa kitu kimoja na kitu chingine. Nakumbuka mmoja kama Jacob Desvarieux, alikuwa kiongozi mkuu wa kundi la wapiga muziki wa hapo Haiti. Walivuma sana kwa miaka hiyo, waliita Group Kassav. Huyu kwa mwaka huyu wa 2002 ametoweka, amekufa. Na tuna mwingine ambaye pia huko amepelekwa hapo mbeleni kidogo na coronavirus, anaitwa Manu Dibango, walikuwa wanamuita Le Roi de Makossa. Palikuwa uimbaji fulani walikuwa wanaita Makossa, ritme ya Makossa. Huyu pia alikuwa mzee amevuma, alitumia chombo cha muziki kinaitwa saxophone zaidi, na ni yeye alikuwa kama, kwa hiyo aina yake ya muziki alikuwa mtu mkubwa, alikuwa mzee kongwe ambao alichukua miaka mingi, lakini hapo mbeleni kidogo ametoweka ghafla. Na huku hapa karibuni kuna mtu amevuma na alikuwa kinara kwa mpira muda wa miaka mingi, watu wengi wanamjua kwa kabumbu ya miguu, wanamuita Le Roi Pele, na huyu naye pia ametoweka kwa mwaka huyu. Hao wanaonekana walikuwa watu vinara, watu vigogo, watu nyota katika ulimwengu huyu, lakini wakati wao umekwisha, siku zao zimemalizika, na Bwana ameruhusu waondoke katika ulimwengu huyu wa mwili na waelekee sehemu nyingine.
Ndio maana Biblia inasema hapo kwa 19, tukianzia mstari wa kwanza tukishuka chini kidogo, wanasema Mungu anaweza kumwamuru mtu, anamwambia ewe kiumbe, wewe mwanadamu, rudi tena katika udongo. Ana hiyo amri, ana hiyo uwezo. Na baada ya kusema hapo 12 anasema utuhesabu, utufundishe kuhesabu siku zetu za kuishi. Ewe mpendwa unayenifuata, nilipenda kukukumbusha tu kwamba inabidi ukuwe na hekima ya kutosha. Hekima ya kutosha pia ni kujua ya kwamba wewe hautaishi milele katika dunia hii, na huku ukipewa mwaka uishi na umalize, inabidi ukae chini ufanye hesabu, ulifaidika nini kwa mwaka wote mzima, kwa kipengele kile na kingine, kwa domain ile na domain nyingine. Mu vie sociale ulizaa matunda gani? Mu vie spirituelle, maisha ya kiroho, umezaa matunda gani? Mu vie conjugale, kijamii, umezaa matunda gani? Kwa hali ya kazi na ushirika umezaa matunda gani? Kwa nchi umezaa matunda gani? Kuna watu wanaweza kukaa wanaishi tangu mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, lakini ukichunguza matunda, resultat ni zero, matokeo ni bure, ni sufuri, hamna chochote. Lakini wakati mwaka unaisha, wanasimama, wanasifu na wanashangilia, wanasema bonane, mwaka mpya mzuri, huku walipunguza mmoja kwa miaka ambayo wanayo ya kuishi katika dunia, na huku wanangoja warudi kwa Bwana, huku hawakupeleka faida yoyote kwa mpango waliotumwa kufanya. Mpendo unayefanya, unayenifuata, ujue mtumishi mzuri ni yule aliyetumika na akazaa matunda kwa kazi aliyoifanya. Kaa vizuri sasa, ujaribu kufanya hesabu ya gharama sawa na miaka uliyojaliwa, sawa na siku ulizozipewa kwa mwaka huyu ambao karibuni unaenda kumaliza. Kisha huku kwa mwaka uanzao, wakati Mungu atakuruhusu kuanza vizuri na kuweka chini, mwambie Bwana, nimezaa matunda haya kwa mwaka uliopita, na kwa mwaka huyu ninaweka msingi huyu, naweza kufanya hivi, naweza kupanda hapa, nahitaji kuona haya. Hiyo ni jambo nzuri ya kutia moyo, ni jambo nzuri ya kusifu na kutukuza yeye aliyekuumba na akakuongeza siku za kuishi. Ndio maana mpendwa unayenifuata, ningekutia moyo, chukua tabia hiyo ya kujua kuhesabu vizuri siku zako za kuishi na kujua ya kwamba wewe si wa milele katika dunia hii, na wakati unaishi katika ulimwengu huyu, jaribu kufanya mema na kufanya sawa na kile ulichoitiwa kufanya katika dunia, na utakapotoka kwenda kwa yule aliyekuweka katika ulimwengu huyu na kukupa pumzi ya uzima, kuna hesabu ya gharama, hesabu ya kazi ambayo utakuwa umefikisha kwake, na hiyo itasaidia vizazi na vizazi vinavyobaki nyuma yako. Ndio maana baada ya kufanya hesabu hiyo, kama ni njia ya maovu na mabaya, utajua kwamba hapa sitaendelea, lakini mwaka kesho nitageuza na nifanye mazuri kuliko. Kwa hiyo ninakutakia mwisho mzuri wa mwaka huyu na hesabu njema ambao utakaa chini, wanasema bila, na kuhesabia kile ambacho umezaa kwa mwaka wote mzima. Mungu akubariki na akusaidie ujifunze kuhesabu siku zako za kuishi. Walio na nguvu ni miaka 80, lakini wengi wanafanya miaka 70. Ni hivyo mtumishi wa Mungu Musa ameongea na amesema hiyo kwa nini? Sababu dunia leo imechokesha, shida zimekuwa nyingi, matatizo ni mengi, vita ni vingi, magonjwa, madhaifu, na Bwana wajalie watu wake kwa sababu ya mpango na kusudi fulani. Mungu akufunze kuhesabu siku zako za kuishi, na atakapokupatia siku za kuishi, hakikisha ya kwamba kuna kitu ambacho umeongeza chema kwa sababu ya kutukuka na kutukuzwa Mungu, na watu wamuone Mungu kupitia kazi njema ambazo wewe umezifanya. Kwa hiyo naamini utakaa chini na utafanya hesabu kwa mwaka huyu, wapi ulifanya kitu chema gani umetengeneza katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Asante.